Mradi wa School Connectivity ambao unadhaminiwa na mashirika au taasisi nne ambazo ni Vodacom Tanzania Foundation, African Child Projects, Basic Internet pamoja na taasisi ya teknolojia ya DIT. Manufaa ya mradi huu ni mengi na mojawapo ya manufaa hayo ni kusaidia sisi walimu katika kufundisha, lakini pamoja na kupata zile rasilimali za kufundishia.
Ilikuwa ni tukio ambalo ni kubwa, ni kubwa sana kitaifa, kukabidhiwa kitaifa ilikuwa ni tukio kubwa. Kwa hiyo tulilichukulia kwa uzito huo na tukafanya maandalizi yote mlikuwa mnatueleza kila mara.
Resource ambazo ziko kwenye huu mradi watarahisishiwa zoezi lao la kujifunza, na manufaa ya kujifunza vizuri kwa kutumia hizi resource ni kuongeza kiwango cha ufaulu.
Maabara ya kompyuta kuwapa introduction fupi kwamba Vodacom Tanzania Foundation ni kina nani na wanafanya nini na mfumo wao ambao unaitwa e-fahamu ambao mtautumia nyie kupata material ya kujisomea.
Tunafahamu zoezi la kujifunza linahitaji resource, rasilimali nzuri kama vitabu vya kutosha, mazoezi ya kutosha, maswali zitawasaidia wao kuongeza uwezo wao kuelewa pamoja na kufaulu. Nadhani mradi huu tutausimamia pamoja na kushirikiana na jumuiya yote ya shule yetu ili tufanye uwe endelevu. Tunafahamu miradi mingi inapokuwepo inahitaji usimamizi. Kwa hiyo katika miradi yote iliyopo pamoja na huu tutaweka nguvu kuisimamia vizuri na kuhakikisha unakuwa endelevu kwa manufaa ya sasa, lakini kwa manufaa ya baadaye.
Nje tu ya kufanya wanafunzi kufaulu katika masomo yao, kuna vitu vingine vingi ambavyo watoto itawarahisishia. Kwa ulimwengu wa sasa hivi hatuhitajiki sana kutumia vitabu.
Kwa hiyo naamini chini ya mradi wanafunzi tutaongeza ufaulu wa wanafunzi na pia utatusaidia katika uboreshaji wa masomo yetu na ufundishaji.
Na pia tunazidi kutoa kipaumbele kwa wanafunzi ambao pia wanatamani kusoma haya masomo. Kwa kupitia hii miradi ambayo tumepewa, wataweka juhudi na maarifa katika kusoma masomo ya kama ni computer science, engineering na kadhalika kupitia zile skills na knowledge wanazozipata. Pamoja na hayo pia tunapenda kutoa wito kwa serikali iweze kufanya hii miradi iwe endelevu, kwanza kwa kutafuta donors au donors kwa ajili ya kuweza kuweka miradi hii mingi katika shule nyingine na shule zote, lakini pamoja na kutafuta fund kwa ajili ya kufanya hii miradi iwe endelevu. Kama tunavyofahamu kwamba mradi ukiwa endelevu, vizazi vyote vinavyokuja vinafaidika na hiyo miradi.
Hii ni fursa adimu sana kwetu kwa sababu tunapata wepesi na wametuletea pia na internet. Kwa hivyo ni jambo lililo zuri kwa sababu urahisi wa kupata material sasa ni mkubwa kwetu sisi. Kwa hivyo ufundishaji pamoja na ujifunzaji utakuwa kwa kiasi kikubwa.
Kwa niaba ya wanafunzi wa shule ya Mpirani, tunapenda kutoa shukrani kwa Vodacom Foundation kwa kutupa elimu kama hii. Tunaahidi kuiendeleza na pia kuwafundisha wenzetu ambao hatukuwa nao hapa, then knowledge itakuwa applied vizuri. So tunashukuru kwa hilo.